إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله العظيم من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن الضلال، اللهم أمين. ملاك الأمر تقوى الله، فاجعل تقاه عدة لصلاح أمرك، وبادر نحو طاعته بعزم، فإنك لا تدري متى يمضى بعمرك. اللهم صل على النبي محمد ما حي الحياة أرضا وما شهقت بتسليم فمه. يا رب صل عليه ما سبحت فوق السماء الأنجمه، مخمر حد الأقحوان على الندى، ما حام حول حمى حرامك محرمه. أيها المسلمون عباد الله، أرسل الله تبارك وتعالى إلى هذه الدنيا رسلا يبشرون وينذرون من لدن آدم إلى نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. وكان حول هؤلاء الرسل رجال يقومون معهم ينصرون دعوتهم ويقيمون شرائعهم ويتمسكون بسنتهم ويهتدون بهديهم. فمن طليعة هؤلاء رجال الذين كانوا مع رسولنا صلى الله عليه وعلى آله وسلم، الصحابة الكرام رضوان الله تعالى عليهم، الذين قاموا مع رسولنا صلوات ربي وسلامه عليه في العسر واليسر، الذين سبقوا في الدخول في الإسلام ونصروا دين الله ونصروا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم لما كان في مكة حتى لما هاجر إلى المدينة. فهؤلاء الرجال، هؤلاء الأبطال، هؤلاء القوم الذين رفعوا لواء التوحيد ورفعوا لواء سنة النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. فحديثنا اليوم سيكون عنهم، سنتكلم عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، مكانتهم وفضلهم وواجبنا تجاه أصحابنا أو تجاه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أيها المسلمون عباد الله، Allah tabaraka wa taala alituma mitume mbalimbali kuanzia kwa baba yetu Adam alayhi salam mpaka kwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Hawa mitume walikuwa wakifikisha dini ya Allah, walikuwa wakifikisha kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, bihi nahya wa bihi namut wa bihi nadinu Allah tabaraka wa taala wa bihi nus'alu yawm al-qiyamah. Mitume wa Allah tabaraka wa taala wakaeneza Uislamu, wakaeneza dini, wakaeneza kalimat al-haq. Lakini hawa mitume kando yao, pembeni yao alikuwa pana masahaba, pana rijal, pana abdal, pana vidume ambao kwamba walisimama nao wakinusuru dini ya Allah na wakiwanusuru mitume wa Allah tabaraka wa taala, ambao ni as-sahaba. Ma min rasulin ba'athahu Allah tabaraka wa taala qabla Muhammadin illa kana lahu ashabun wa hawariyun ya'khudhuna bi sunnatihi wa yahtaduna bihadihi. Mitume wote katika maana ya hadithi, Mitume wote ambao kwamba Allah tabaraka wa taala aliwatuma walikuwa na watu pembeni wanasimama nao, walikuwa na masahibu pembeni ambao kwamba walikuwa wakisimama nao na wakieneza pamoja na mitume wa Allah dini ya Allah tabaraka wa taala. Leo tutaeleza kuhusu masahaba wa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ambao ndio umma khairun nas baada rusulillah, wa bora wa watu baada ya mitume wa Allah tabaraka wa taala. Walinabda bitarifihim, tuanze kwa kuwajua masahaba ni kina nani. ذكر الحافظ الإمام الحافظ ابن حجر رحمه الله تبارك وتعالى، إمام الحافظ ابن حجر عليه رحمة الله تعالى akieleza taarifu ya masahaba asema: wa asahhu ma waqaftu alayhi min dhalik anna as-sahaba kullu man sahiba an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, kullu man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam. Asema al-Hafidh Ibn Hajar alayhi rahmatullah katika taarifu sahihi ambazo kwamba mmesimama nazo ya kwamba masahaba ni wale ambao kwamba kullu man laqiya an-nabiyya, kila ambaye kwamba amekutana na mtume alayhi salatu wassalam, mu'minan bih, akiwa amemwamini mtume alayhi salatu wassalam, wa mata ala al-islam, na akafa akiwa ni muislamu. Fayadkhulu fi musamma as-sahaba kullu man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam walau lam yarah li'aridhin kal'ama walakin amana bih, kila ambaye kwamba alikutana na mtume alayhi salatu wassalam akamwamini hata kama hakumuona, kama vile vipofu kina Abdullah ibn Ummi Maktum kanu a'ma lam yarau Rasulullah bi ummi aynayhim lakin amanu bih wa asharuhu, hawakumuona mtume kwa macho yao, lakini walikutana naye na wakamwamini. Fa as-sahaba lahu min as-suhba liqadri man sahiba, ana nafasi katika usahaba kutokamana na muda ambao kwamba aliishi na mtume alayhi salatu wassalam. Faman asha ma'ahu sana au shahr au usbu' fahuwa min as-sahaba, yule ambaye kwamba alimuona mtume alayhi salatu wassalam akaishi naye hata mwaka mmoja, hata mwezi mmoja, hata wiki moja, hata saa, mu'minan bih fahuwa min ashabi rasulillah, huyo anakuwa ni ndani ya masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam. Hao ndio masahaba ambao kwamba mmoja katika ibadi lasema, man arada an yastanna falyastanna biman qad mat ulaika ashabu Muhammadin, yule ambaye kwamba atakuwa ataka kufuata barabara sahihi basi afate barabara ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Ulaika ashabu Muhammadin. Athna Allah tabaraka wa ta'ala fi alquran, Allah tabaraka wa ta'ala amewataja ndani ya Quran, wa athna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na mtume alayhi salatu wassalam akawasema vizuri kadhalika masahaba zake. Allah sema wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirin, wale walohama kutoka Makka kwenda Madina, wal ansar, na wale waliowanusuru ndugu zao baada ya kwenda katika mji wa Madina. Mapote haya mawili Allah tabaraka wa taala ameyasema vizuri, akianza na muhajirin asema lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju fi sabilillah, lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Fuqara almuhajirin, mafakiri katika wale watu Walohama toka Makka kwenda Madina, alladhina taraku al-awtana wal ahla wal amwal liajli dinillah wa liajli kitabillah wa nusratu rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Fuqara muhajirin wamehama, mtu anaacha mali zake, mtu anaacha watoto wake, mtu anaacha familia na masahibu zake, anaacha mke wake kwa lengo la kwenda kuinusuru dini ya Allah, talbiyatan linidai Allah, kuitikia nidaa ya Allah tabaraka wa taala. Katika talai zao hawa muhajirin, Abu Salama radhiyallahu ta'ala anhu wa Ummu Salama لما قرر خروج مكة والذهاب إلى المدينة، قام أبو سلمة وأم سلمة وابنا لهما صغيرة يتوجهان إلى المدينة. فجاء قوم أم سلمة فقالوا: يا أبا سلمة، أما نفسك هذا فلا نستطيع أن نمنعك، ولكن لن نترك لك بنتنا تذهب معه إلى بلاد الغروبة. Abu Salama na Ummu Salama wanahama kutoka Makka kwenda Madina. Wanakuja familia ya Ummu Salama, wanamwambia Abu Salama, sisi tumeshinda wewe kukuzuia kuhama, lakini hatuwezi kukubali wewe utoke na binti yetu. Sisi hatuwezi kukubali wewe utoke na binti yetu. Sasa mwache binti yetu. Wakiwa na mtoto wao mchanga mdogo. Abu Salama hana hila. Ummu Salama anarudi, tarji Ummu Salama, wanakuja watu wa Abu Salama, familia ya Abu Salama, wanaanza kuzozana na familia ya Ummu Salama, wanasema hatuwezi, la narda wala naqbal an natruka ibnana yadhhab ma'akum ma'a bintikum, hatuwezi kukubali sisi kijana wetu atoke na binti yenu, tupatieni huyu mtoto. Al-Arab kanu yuqaddiruna abna'ahum adh-dhukur, hatta anna kana lahum maqula fi jahiliya yaqul: banuna banu abna'ina wa banatuna banuhunna abna'u ar-rijal al-aba'id. Waarabu zamani walikuwa wakithamini sana watoto wao wa kiume, kwa sababu wakiamini hao watoto wa kiume ndio wanaendeza na shaba zao. Sasa kukubali hawa Waarabu wamuache mtoto wao aende na Ummu Salama, hawakukubali. Wakaanza kugombania yule mtoto, mtoto mchanga mdogo. Familia ya Abu Salama na familia ya Ummu Salama wanagombana kwa ajili ya mtoto kama vile huyu, mpaka ikafikia wakamtoa mkono wake. Mtoto mdogo, hawa wanavuta na hawa wanavuta, mibaba yenye nguvu zao vuta mtoto, mtoto akapasuka mkono. Hii ndio hali ya Abu Salama. Ya Rabbna, qutifat yadu, quti'at yadu amama a'yuni, aona mtoto wake akata mkono wake mbele ya macho yake. Lakin ma'a dhalik faqama sabiran muhtasiban wa hajara ila almadina. Sahaba kiram, mmoja katika masahaba ambaye alikuwa asili yake ni Fursi, amekwenda katika mji wa Makka kutafuta maisha. Famarra lahu sanawat, akapata mali. Yafika nidaa ya Mtume alayhi salatu wassalam, wahame kutoka Makka kwenda Madina. Anakubali kuacha mali zake kwa ajili ya kwenda katika mji wa Madina kumnusuru Mtume alayhi salatu wassalam. Lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun.
Allah tabaraka wa taala akawasifia, asema hawa ni katika wakweli. Kisha akageuka upande wa pili katika ndugu zao Ansar ambao waliwanusuru ndugu zao, asema walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Na wale ndugu zao wa Madina ambao waliandaa makazi kwa ajili ya rafiki zao wanaotoka Makka kwenda Madina, wanawapenda ndugu zao waliofanya hijra kwa ajili yao na kwa ajili ya kumnusuru Mtume alayhi salatu wassalam na kuinusuru dini ya Allah. Tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale ambao kwamba wamehama kwenda kwao. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wala katika nyoyo zao akawa hawana machungu wala hawana ugumu kwa yale ambayo kwamba wameyatoa kwa lengo la kuwasaidia ndugu zao. Na yule ambaye kwamba atasalimishwa na ubakhili wa nafsi yake, hao ndio wamefaulu. Hawa watu takasamu alkhubza ma'a ikhwanihim, mmoja wao ana shamba, anamuita rafiki yake katika Muhajirin, amwambia mimi nakata katikati shamba langu, nusu chukua wewe, nusu niachie mimi. Mmoja ana wake wawili, amwambia ndugu yake ikhtar wahidatan minhun, chagua mmoja katika wao unayempenda, utalliquha, nampatia talaka, kisha wewe umuoe. Hakadha tanasaru, hivyo ndio walivyonusuriana hawa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Ma dhalik faqamu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wakasimama pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam katika wakati wa ugumu. Fajahadu ma'a rasulillah wakabadu ma'a, wakafanya jihad pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam, wakapambana pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam lidhahari din wa idhahari sha'air alislam, kudhihirisha dini na kudhihirisha sheria ya Uislamu. Wakashiriki ghazawat, vita vya Badri, vita vya Uhud na ghazawati mbalimbali. Tukisema tuzungumze hatutamaliza. Haulai rijal, hawa wanaume ndio wale ambao kwamba Allah tabaraka wa taala akasema wasabiquna alawwalun, na walotangulia wa mwanzo, min almuhajirin wal ansar, katika muhajirin na katika ansar, walladhina ittaba'uhum biihsan, na wale ambao kwamba watawafatisha hawa kwa wema, radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia, waradu an, na wao kadhalika Allah amewaridhia. Akawataja ndani ya Qur'an katika ayati mbalimbali hawa masahaba, akasema minal mu'minina rijal sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wakasadikisha yale ambayo kwamba walikuwa wamemwahidi Allah tabaraka wa taala. Allah akawasifia katika fath, asema laqad radiya Allahu 'anil mu'minin, Allah amewaridhia waumini, akusudia hawa masahaba, idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, katika bai'atu ridwan walipompatia bai'a, makubaliano Mtume alayhi salatu wassalam. Allah sema fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata alayhim wa athabahum fathan qariba ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. قلت ما سمعتم وأستغفر الله. الحمد لله على إحسانه، وشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، وبعد.
مرة الثانية أوصيكم ونفسي بتقوى الله فإنه قد فاز المتقون. أيها المسلمون عباد الله، حب صحابة رسول الله دين وإيمان وإحسان، وآية الإيمان حب أصحاب رسول الله، وآية النفاق بغض أصحاب رسول الله. Kuwapenda masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam ni alama katika alama za iman, na kuwachukia masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ni alama katika alama za unafiki. La yuhibbuhum illa mu'minun wala yubghidhuhum illa munafiq. Hawapendi masahaba wa Mtume wa Allah, hawapendi masahaba illa ni mu'min, wala yubghidhuhum illa munafiq. Hawachukii masahaba illa mtu ambaye kwamba ni munafiq, mtu ambaye kwamba hana iman. Ukimwona yoyote yubghidhu ashaba rasulillah, anawachukia masahaba wa Mtume, elewa ya kwamba huyo ni munafiq. Yaqulu al-Imam at-Tahawi alayhi rahmatullah, wa nuhibbu ashaba rasulillah wa la nufarritu fi hubbi ahadin minhum wa la natabarra'u li ahadin minhum wa nuhibbu man yuhibbuhum wa nubghidu man yubghiduhum wa bighayri al-haqqi yadhkuruhum wa la nadhkuruhum illa bikhair. Fahubbuhum dinun wa iman wa ihsan wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyan. Asema tunawapenda masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, wala tujiepushi na masahaba wa Mtume kama anavyofanya baadhi alfiraq الضالة كالرافضة وغيرهم، يكفرون أصحاب رسول الله ويصبون أصحاب رسول الله عيانا. Hatui kama baadhi ya mapote yalopotea ambao kwamba yanatukana masahaba wa Mtume, yanawatukana masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, na yanawasema vibaya, na wanaitakidi ya kwamba anna sahaba irtaddu baada mauti rasulillah. Hasha Allah, maadha Allah, maadha Allah. Wale ambao kwamba wanasema kwamba ati masahaba waliritadi baada ya kufa Mtume alayhi salatu wassalam, Allah anasema amewaridhia, wao wanasema wameritadi. Amma nahnu ahlu sunna wal jamaa nuhibbu ashaba rasulillah fahubbuhum dinun, kuwapenda masahaba ni dini, wa iman na ni imani, wa ihsan na ni ihsani. Tuwapenda masahaba wote kuanzia Abu Bakar mpaka sahaba wa mwisho ambao la yaarifu adadahum illa Allah, hakuna ambaye kwamba anajua idadi yao zaidi ya Allah. Tunawapenda alu baiti rasulillah, nuhibbu ala baiti rasulillah wa nujilluhum wa nahtarimuhum. Tunawapenda kadhalik watu wa nyumba ya Mtume alayhi salatu wassalam, na tunawaheshimu na tunatanguliza fadla zao kama zilivyoelezwa alivyotaja Ibn Abi Daud katika haia yake, sema waqul inna khayra an-nasi ba'da Muhammadin wazirahu qidaman thumma Uthman 'ala al-arjahi wa rabi'uhum khayru al-bariyati ba'dahum Ali halifu al-khayri bil khayri munji'u wa innahum للرهط لا ريب فيهم على نجب الفردوس بالخلد تسرح سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. وقل خير قول في الصحابة كلهم ولا تكن طعانا تعيب وتجرح فقد نطق الوحي المبين بفضلهم وفي الفتح آي للصحابة تمدح.
Watanguliza wale masahaba wa kwanza ambao ni ashara almubashirina biljanna, na kisha fatisha masahaba wote, sema maneno ya kheri kwa masahaba wote wa Mtume alayhi salatu wassalam. Wala takuta'anan, wala usiwe ni katika wale watu ambao kwamba wanawatani masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Taibu, wawatia aibu, watajrahu, unawajeruhi kwa maneno yako. Sahaba fulani alisema kadhaa, sahaba fulani alifanya kadhaa. Naam, hum kanu bani adam yukhtiuna wa yusibun, lakin ant una nini? Mtume alayhi salatu wassalam wasema la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha muddu ahadihim wala nasibi. Msiwatukane masahaba zangu, msiwatukane masahaba zangu. Lau mmoja wenu akatoa kibaba kimoja, akatoa mlima mmoja wa dhahabu, na hawa wakatoa kibaba kimoja, hawatafikia daraja zao. Wallahi la yazalu an-nas bikhairin ma zala fihim man sahabani wa man ra'ani. Wallahi ma zala an-nas bikhairin ma dama fihim man sahaba man sahabani wa ra'a man ra'ani. Wallah la yazalu an-nas bikhairin ma dama fihim man sahaba man sahaba man sahabani wa ra'a man ra'a man ra'ani. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, watu hawataacha kuwa ndani ya kheri madamu ndani yao wako watu ambao kwamba walisuhubiana na mimi, anamaanisha masahaba, na wakaniona mimi masahaba. Wallahi watu hawataacha kuwa katika kheri madamu ndani yao wapo walosuhubiana na walosuhubiana na masahaba zangu na wakawaona wale waona masahaba zangu, anamaanisha tabi'in. Na kadhalika kataya tabaka ya tatu, watu hawataacha kuwa ndani ya kheri madamu ndani yao wapo walosuhubiana na walosuhubiana na masahaba zangu na wakawaona walowaona masahaba zangu ambao ni atba'u tabi'in. Yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, khairu nnas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Watu bora ni wale watu ambao kwamba wameishi katika karne yangu, anamaanisha masahaba zake. Kisha kadhalik watu bora ni wale ambao kwamba wa khairu nnas qarni thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao kwamba wamewafuata, anamaanisha tabi'in, thumma alladhina yalunahum, anamaanisha atba'u tabi'in. Fahadhihi hiya aqidatu ahli sunna wal jamaa wa hiya aqidatun sahihatun. Hii ndiyo itikadi na msimamo wa ahli sunna wal jamaa, na ndiyo itikadi sahihi dhidi ya masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Tunawapenda masahaba na tunawaheshimu masahaba kama alivyoeleza Allah na kama alivyotutaka Mtume alayhi salatu wassalam na kama walivyoishi katika itikadi hii ahlu sunna wal jamaa, al-Imam Shafi'i wal-Imam Ahmad ibn Hanbal wal-Imam Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit wal-Imam Malik ibn Anas wa ghayruhum min a'immati ahli sunnati wal jamaa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين على اليهود الغاصبين. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.